Babu Owino ni mwanaume. Sifuna ni mwanaume. Hao wenye wamebaki ni mafi ya kondoo. Hawa tumewatumia. Sasa mimi nasema hivi, hao wenye wamebaki kwa hii Linda Ground, hao ni kondomu. Sisi tumevaa. Wakina Babu Owino walivaa, wameitumia, mafuta imeisha, wameirusha huko. Asanteni sana. Mimi hata sitaki kuongea jina. Juu nikiongea jina na GOS two time. Naenda direct tu kwa point. Murkomen, wacha kutishia Uhuru Kenyatta. Wacha kutishia Uhuru Kenyatta. Ukae ukijua hapo mahali huko kuna wenye walikuwa na walikutangulia. Ule mtu mwenye tulikuwa tunaogopa sana alikuwa Matiang'i. So wewe vile unakuja mbio hivyo ati unasema ati hautajali Uhuru Kenyatta kama alikuwa president, utamweka ndani anyamazisha mdomo yake. Bwana, wacha nikwambie Murkomen, na nilishakwambia na ninarudia kukuambia, hakuna siku yenye utakuja kuniambia unajua maneno na Interior. Wewe ulichukuliwa tu kama umechukua chokora kwa street ukaiweka tu kwa kazi yenye haiwezi. Wewe unatisha mtu mwenye familia yao, unamwambia utamweka ndani. Kwani wewe unajua mshahara yako ndio lunch ya Uhuru Kenyatta? Murkomen shida ya Murkomen ni moja. Akili yenye ako nayo si yake. Hiyo ni akili anatumia akili ya Ruto. Na akili ya Ruto. Na unatumika, my friend. Ujue ujiulize swali. Interior wengi wangapi wamekuwa na wako hai sahi? Mwenye ako hai na amesurvive ni mmoja. Ni nani? Ni Matiang'i. Wengine wote wako wapi? Sisi tunakupatia muda tu. Tunakupatia muda. Endelea kuongea. Endelea kuongea. Tulikuwa na Kivuitu. Alienda wapi? Sasa wewe ukitishia Uhuru Kenyatta, ukitishia Uhuru Kenyatta, unamwambia utamshika, utamweka ndani. Yaani ni kama unaniambia ati Lake Victoria ianze kumwaga kwa Nzoia. Sasa hivyo ndio Murkomen anamaanisha. Yes, sasa kama ni lake anaenda kumwaga kwa Nzoia. Ameamua sasa aende Indian Ocean. Murkomen, narudia nikikwambia hivi, wenye walikutangulia walikufa. Wewe sasa ni kipi? Hata hii interior yako, mafia yako kwa hapa interior headquarter ijafika huko nini Ruai? Ijafika huko Ruai. Na nimegundua watu wenye wananyoanga kipara, sorry kuongea hivi, kuna wale werevu lakini wananyoa kipara na wananyoa mpaka ndevu yote kama Murkomen. Waangalie vizuri, wako na akili nyingine mbaya kama baada ya kukuwa na akili ako na makamasi ya umbwa kwa kichwa ndio inamcontrol. Uhuru Kenyatta hajafandi mtu mahali. Mikutano yenye anasema Uhuru Kenyatta hajapatiana. Wananchi sisi ndio tumekubali. Unajua anasema ati Uhuru Kenyatta ndiye anafandi wakina Babu Owino. Kwa sababu yenye wanasema ati washike Babu Owino ama washike Uhuru Kenyatta. Unajua mimi kitu moja amuelewi wakina Murkomen wakiongea wananchi. Juu Babu Owino ameoa Mkikuyu. Sifuna ameoa Mkikuyu. Ati Orengo ameoa Mkikuyu. Sasa wanaona Uhuru Kenyatta anawafund wakiweka hii mikutano. Mbona wakati wa Raila Amolo Odinga, mbona mko mnasema hivyo? Sasa mmeona Uhuru Kenyatta aongei, sasa mnasema mnamtishia. Murkomen, wacha nikwambie, unaona hiyo State House yenye ndugu yako hako? Si yeye wa kwanza kuwa kwa hiyo State House. Mwenye alikuwa hapo wa kwanza alikuwa Kenyatta. Yeye ndiye alikuwa pale. Akitoka hapo Moi akaingia. Moi amekaa kwa hiyo State House. Kibaki amekaa hapo State House. Uhuru Kenyatta amekaa hapo.
Sasa hii huyu wenu mnaona yeye kama nyinyi kama viongozi wa kale ati mkipiga chafya ya makamasi mmepiga cold. Sasa Ruto ni kama chafya yenu mkipiga, sasa yeye ni kama cold, sasa mnamuomba kama Mungu. Nataka kuambia hivi bwana, hiyo State House Ruto si wa kwanza kukalia pale. Uhuru Kenyatta anajua siri ya hiyo State House. Kibaki alijua siri ya hiyo State House. Mwanzilishi anajua siri ya hiyo State House na familia yake. Sasa nyinyi ni wakina nani mtakuja kutupima hapa ati Uhuru Kenyatta ni mubaya, ati Uhuru Kenyatta ashikwe, ati anafandi vijana? Uhuru Kenyatta amepatiana wapi pesa? Babu Owino, kwani unajua mimi Babu Owino si hata anafandiwa. Babu Owino amekuwa nini hapa nini Nairobi University, amekuwa kiongozi. Niambie Babu Owino alikuwa na pesa? Ameingia wa ground sasa ndiye ameanza kufandiwa juu ameoa Mkikuyu. Mimi naambia Tifu, naambia nani? Murkomen, wachana na Uhuru Kenyatta vile matako yake imeachana mara mbili. Ukienda kwa choo kupupu, wachana hivyo. Hiyo ndio kitu nakuambia. Na sisi tunakuambia hivi. Hii uongozi mimi naomba babu wakina Sifuna. Bwana chukueni muende tu kwa tebe. Ndio watu hata tukipata huyu kiongozi, kitu tunataka ni moja. Sudi nani? Sudi, Murkomen, Ganja, wote tunapeleka wapi? Au tupeleke hapa nini? Au tupeleke hapa nini? Kamiti. Tunapeleka kule Kodiaga ama Shimo la Tewa. Au tunapeleka huko, tunaenda kuvugia huko. Kama si hivyo tunasukuma hawa sukusa pale Kakamega. Waende wapandilie mahindi vizuri sana. Juu Kibaki akitoka kwa uongozi, Uhuru hakutishia Kibaki. Mimi maneno ya Hague mimi sitaki kusikia. Mimi Babu Owino, tuseme tu babu, leo hii niamke tu asubuhi. Nisikie Babu Owino ananiambia sifu babu ama bafu. Wameniambia tu, wamesema leo sisi tunaenda paka kwa debe. Wananchi waende wapige kura. Ruto aende ajifanya naiba. Tumung'oe. Kitu ya kwanza hata msishike kwanza Ruto. Mwanze na Murkomen. Msiweke Kamiti. Msiweke Inda. Shimo la Tewa direct ama Kodiaga. Penye watu wako karibu wanaweza wachukua, wanaweza enda kuwaona mbio. Mkimaliza Sudi zile 10 11 billion zenye anadai na hizo magari zake, watatuambia hizo mali zote wametoa wapi. Tukimaliza sasa tunaanza kukuja kwa wale wenye sasa wako chini kama wakina Junet Mohamed, wakina Gladys Wanga, hizo vifaranga zote sasa. Sasa hao ndio tutakuja tunaweka hapa, tunakuja tunaweka hapa nini Industrial, watu waende waone. Lakini hao wengine, unajua mtu akiwa Interior huyo ni jambazi already, anajua zero zote za majangili juu ni jambazi. Anasema anataka kushika Uhuru Kenyatta. Bosi wake anasema anaenda kufungulia mpaka ya nini hii ya Somalia hii mwezi, sijui ni next month, anaenda kufungua ile mpaka yenye Uhuru alikuwa amefunga, anaenda kuifungua. Baadaye wapiganie hizo, wanaenda kupigania Uhuru Kenyatta ashikwe. Murkomen, sisi wache nikwambia, na tukisikia Uhuru ameshikwa, we na bosi wako tunachoma kwenu, tunawachomea hata kwa manyumba zenu, ama hata kama mtakuwa kwa maofisa, tutachoma familia zenu. Asanteni. Wameshajua Kakamega kunaenda kuumana na Waluhya wote wanaenda kusima. Nikimalizia nataka kuambia hivi Salasya, nikimalizia Salasya, itabidi uheshimu Sifuna. Ukiheshimu Sifuna hapo tutajua wewe ni Mluhya na wewe ndio unatumika na serikali na unafikiria hatujui. Hata hizo vitu unatengeneza mashule KMTC sijui nini, hiyo ni pesa ya serikali. So ukituambia jana ujuzi ulisema unaitisha mkutano yako itashinda. Jana unaitisha mkutano hata watu hawako kwa barabara. Then Sifuna mwenye unasema ati ile mkutano ya Sifuna aliitisha ati ile mkutano yenye Sifuna aliitisha, ati hiyo mkutano yeye anafanya Serikali kazi na anafanyia watu wengine kazi, lakini wewe ukitisha mkutano unaitisha mkutano kama president. Bwana, jana ulitisha mkutano yako watu wako kuwa kwa barabara, bado wako kuwa kwa barabara, lakini Sifuna na Babu Owino na wakina Caleb Amisi na huyu jamaa, huyu mbunge mwingine ndio simjui vizuri, huyu wa Vihiga, huyu gavana wa Vihiga, hao watu si, au mbunge au bunge siwajui vizuri, lakini Salasya, kabla uongee kitu, vuta bangi ikuonyeshe ile kitu unaongea. Sifuna yuko kwa serikali, Sifuna si project ya serikali. Wewe ndio tulijua ni wewe ni project ya serikali. Jana ndio nilijua kumbe mtu wa mdomo ndiye anakosanga watu. Babu Owino, mimi nawaambia hivi, mkisikia PK Salasya ameongea msimjibu. Mnaelewa, wewe uvuti bangi, Sifuna avuti bangi. Msimjibu, mtaonekana nyinyi ni wenda wazimu. Alafu tena kitu kingine nikimalizia, mkisikia mtu kama huyu Gaucho anaongea, msimjibu. Wewe ni lawyer, Sifuna ni lawyer. Mnamjibu wa nini? Mnajua huyu ni mwenda wazimu na ni goons yenye imebaki kwa hii odi nini hii ati Linda ground, na wengine wako hapa wanavuta mabangi. Msiwajibu, nyinyi wasomi bwana, msiwajibu, wachieni sisi. Sisi tudili nao kwa ground. Na Babu Owino, mtu asikutisha hapa Embakasi East hatuwezi kosa kukuja juu wao ndio wanasema ati wanatengeneza Embakasi East ikuwe ya nini, ikuwe ya UDA. Tumekataa. Hata juzi nimepigwa, nilikaribu nipigwe teke juu yako. Kwani hiyo clip ya Babu nini ingemfikia? Hiyo kitu iliniuma sana. Babu Owino hajai nipatia hata shilingi moja. Sifuna hajai nipatia shilingi moja. Lakini mtu anakuja anataka kunithreaten kwa uwanja ati Babu Owino sijui nasema one time. Babu Owino akisema one time, mimi one time. Raundi hii nimesema nasimama na kiongozi. Sasa hii nimeamua tu, saa hii nasema mbele ya kamera. Babu Owino, Sifuna, Natembeya bado namchunguza, nilikuwa niko karibu na yeye. Bado sijajua vizuri. Natembeya akienda kwa ile mkutano yenye itakuwa Kakamega, nitajua hapo wako pamoja. Ile mkutano ya Kitengela, kama wanasema vizuri, wanapinga serikali. Babu Owino ndio wanaonekana huko, unawapata hao viongozi wengine hawako. Hapo ndio nataka pia sisi walio tuulize, Natembeya ako wapi? Amesema leo anaenda atakuwa nini? Nataka kuona Natembeya huko. Ndio nitaanza kusema Natembeya. Nataka kuona hawa viongozi wenye wanasema wako opposition wako Kakamega. Kama watakuwa, my friend Babu Owino, sisi wananchi tuko na nyinyi. Wale viongozi wale, hata unaangalia watu wenye wako na njaa waliitwa kwa State House kutoka Western, wale wabunge kukula. PK Salasya ni mdomo na hakuenda kuharibu tu jina, lakini hajui. Mimi naambia hivi, Kakamega tuko ngangari na tunasema Sifuna babu, sifu babu. Na ukirudi ukichukua bu na si, ama tuseme bafu babu, bafu ni mahali pa kwenda kuoga, bafu Sifuna bafu, sifu babu. Ukienda kwa bafu utaoga bafu. Hawa mjui. Sasa mtajua tukiwa Kakamega, ndio mtajua raundi hii hata mtatuua, mtatupiga marisasi vile mnataka. Najua saa hii huyu gavana wa Kakamega ameambiwa organize magoons, na tuko rada yao magoons. Tutakuja sisi ndio tutawapiga na tuwachome. Babu Owino aweza akatoka kule nini akuje. Babu Owino amedharauliwa ati ni mwindi. Babu Owino ni mwanaume. Sifuna ni mwanaume. Hao wenye wamebaki ni mafia kondoo. Hawa tumewatumia. Sasa mimi nasema hivi, hao wenye wamebaki kwa hii Linda ground, hao ni kondomu. Sisi tumevaa. Wakina Babu Owino walivaa, wameitumia, mafuta imeisha, wameirusha huko. Sasa Babu Owino, Sifuna, Sifu, Babu, Bafu. Asanteni. Wacha niongelea maneno ya Nairobi County. Usimamizi wa Nairobi County. Leo tumeona Kingpin Edwin Sifuna ama senator kwa sahi, wacha niite tu nitumie sahi senator. Ama wacha niseme Simba ya Nairobi ama super Hero. Wacha niweke hapo superhero. Leo amekuwa live. Ndiye ametufungua macho. Sasa hivi mlikuwa mnasema, oh, Edwin Sifuna yeye hataki kuongelea maneno ya Nairobi County. Huyo mtu amesoma bwana, ni lawyer, si mtu wa kupayuka. Alikuwa anangojea. Leo hii amewapatia siri. Mlikuwa mnasema mbona aongee maneno ya Nairobi County. Just imagine we mtu wa Nairobi County, mwenye uko Nairobi County, unafanya biashara, unakatwa tax, inaenda kwa county mpaka kwa national county. Hakuna usafi Nairobi County. Then unapata kuko na mtu anaitwa governor, na huyo governor hana say. Huyo governor hana say. Inapatikana sasa mwenye ako na say ni waziri mkuu. Unajua watu, waje niwaambie, waziri mkuu mwenye sasa anakula pesa mingi kufuatia deputy president ni Mudavadi. Hata hapo super star ama superhero Edwin Sifuna ungetaja tu direct. Juu sisi tunajua ni nani anaongea sana. Unajua, wacha niwaambie kitu moja. Mimi kama mtu wa Edwin Sifuna na Babu Owino, na hapo sipinduki. Kuna kitu nataka kuwaambia kitu moja. Mbona mjiulize, mbona wataki Babu Owino asimame Nairobi? Wanajua vizuri. Mbona wanataka Edwin Sifuna? Wanajua vizuri. Na nitakuja kuwaleta hapo niwaambie, na watu niwaambie msisimame hapo. Mudavadi ndio walitudanganya yeye ni Prime Minister Foreign Affairs ama nani? Minister wa Foreign Affairs sijui. Aya, kumbe yeye ndio governor wa Nairobi. Wakakuja wakaongeza mawaziri wengine kiasi kiasi wenye wanamfuata, wakatoa MP from Uasin Gishu asimamie takataka zote za Nairobi. Sasa hii Nairobi inadaiwa ilikuwa ni 11 billion deni yenye inadaiwa, na kila siku pesa inakolektiwa hapa Nairobi. Hiyo pesa yote mwenye ana collect ni nani? Ni Mudavadi. Si nani? Sakaja ni deputy wake. Na Sakaja hajai ongea hii kitu ndio anajua ye bwana Edwin Sifuna. Mimi nataka kuambia hivi, Sifuna amenifungua mimi macho kama mimi mwananchi, amenifungua mimi kama mwananchi, na mimi nimeona, naonanga mbele. Ndio kwa sababu mimi kitu nasema, mimi naona mbele nikiwa mimi. Mimi kwangu Sifuna amefanya nikajua Mudavadi ndio governor. Tenda yenye hata ukiona hizi vitu dishi na account, wazazi analipa 5 bob 5 bob 5 bob 5 bob. Niulize swali, hiyo pesa inaendanga kwa jina ya nani? Ya Sakaja. Inaendanga kwa kaunti ya nani? Ya mawaziri na president. Electricity. Nirudi hapo. Mkaambiwa mko broad based. Electricity, mwenye amesimamia energy ni nani? Ni Wandayi. Mwenye amemfuata ni nani? Ni Mukale, which means bado Mukale ndiye ana control nini? Energy. Finance yenye mnasema pesa inalala Homa Bay, sijui inalala wapi. Nani anasimamia? Badi. Mwenye ako nyuma yake ni nani? Ni Mukale. Pesa inalala wapi? Inalala nini? Uasin Gishu. Juzi ndio nikiwaambia, nasema hivi na sababu. Mbona wakina Babu Owino wanapigania hizo maneno wakisema linda wananchi? Ni sababu. Tangu lini Ruto akaenda Nyanza akatoa 3 million kwa mtoto? Juzi tumemwona ametoa 3 million kwa mtoto fundraising. Ndio nawaambia pesa yenu inachukuliwa hapa, Ruto anawadanganya, amewekwa kwa serikali na Wakale ndio wako nyuma. Kuja kwa maji, Nairobi Water. Nani amesimamia hapo? Mkale. Pesa inalala wapi? Ukalenjin. Unasema tuko kwa broad based. Sifuna wakisema mnasema wanasaliti chama. Babu Owino akisema Babu Owino ni Muhindi. My friend, siasa tunaijua. Tukuje education. Nani amesimamia? I think Mkisii. Mwenye ako nyuma yake ni nani? Mkale. Hiyo pesa yenye wazazi wanaambiwa ati mtoe sijui mtoto akiingia atoe admission sijui nini. Mnadanganya free education. Ruto anakuambia ati mtoto kama asomi aende kwa chief apelekwe huko. Wewe unapeleka mtoto, baadaye unaambiwa mtoto akishasoma somo unaambiwa mtoto inatakana school fees. Wewe ni mjinga, pesa inalala wapi? Uasin Gishu. Napiga siasa mkisema Ruto ni mzuri. Tukuje kwa nini? Ministry of Defense. Tukuje kwa Interior. Swali tu kidogo tu. Nani CS wa Interior? Murkomen. Nani amemfuata? Mkale. Watu wakifanya nini recruitment? Mwenye anamfuata ni Mjaluo PS. I think anaitwa nani? Raymond Omolo. Raymond Omolo amechukuliwa PS. Kati ya Mkale na Mjaluo nani amesoma? Raymond amesoma, mbona hakupatiwa hiyo CS? Murkomen apatiwe Interior, apatiwe PS. Kumaanisha nini? Mjaluo amesoma, ako na akili ndogo kama ya panya. Sorry kusema hivyo. Ndio kwa sababu sasa pesa inalala wapi? Ukalenjin ya Interior. Wewe unang'ang'ana kusema tuko ndani ya serikali. Shame on you. Nikimaliza hapo nataka kusema hivi. So watu wa Nairobi County, mkae mkijua Sakaja si governor. Governor ni huyu eh? Huyo ni Musalia Mudavadi. Eh? Juu hata mimi ukiniambia mimi naweza sema mimi naweza kuambia hivi. Hata hao watu wote wenye wanatajwa mawaziri, mawaziri ni wakina nani? Ama mko kuniambia deputy president ama deputy president Kindiki ndio governor? Haya, wale watu wenye wameshika hii Nairobi sana sana, maandamano ikikuja, pesa biashara ikienda mbaya, ndio wanakuwa wa kwanza kuongea kwa media, pesa imeenda imepotea kiasi fulani. Wewe niambie kama maandamano ya siku mbili inafanya karibu siku moja 2 milioni imepotea. Maandamano imeenda mwezi mzima, siku moja ni 2 million, na tuko na siku ngapi? Tuko na nini? Mimi napiga tu hesabu. Tuko na 2 million kwa siku moja inapotea. 2 million kwa siku moja inapotea, maandamano ikikua ya Raila. Maandamano ya Raila ikikua, ukipiga times 30 days, hiyo ni 60 million inapotea. Sasa kumaanisha government kwa kila siku hiyo, kwa kila siku juu maandamano inaleta loss, kumaanisha kila siku ama kila mwezi government ya Kenya, Nairobi County inasanyanga 60 million. Na hiyo 60 million si ni hiyo peke yake, kuna zile zingine ziko kando, tuseme Nairobi town, lakini kukuja huku nje tumaanisha Nairobi County kwa mwezi inasanyanga kitu 1 point something billion. Hiyo ni pesa yenye inasanya. Kama yenye inapotea, na ukipiga kwa mwezi maandamano ikikuwa inapotea 2 million. Ama kama kuwahurumia niseme tu government inasanyanga kila mwezi 60 million hapa Nairobi peke yake. Na wenye wanasanya hiyo pesa ni wale wenye wako karibu na William Samoei Ruto. Hata Sakaja hayuko. Juzi uliona Sakaja akasema mtu mwenye alipatiwa tenda Ya kucollect takataka. Hakutaja Mkikuyu, hakutaja Mjaluo, hakutaja Mluya, hakutaja Mkamba, hakutaja Mkosi, hakutaja Mmasai, alitaja Mkale mwenye amepatiwa tenda ya kucollect nini? Takataka Nairobi. Kama ukweli Sudi analia anasema 1 billion hajalipwa, 11 million hajalipwa, eh? 11 billion hajalipwa. Ni kama hajalipwa. Hizi magari zinafanya nini kwa barabara zikisanya takataka? Na mbona Nairobi ni chafu hivyo kama hujalipwa? Sasa watu wenye wamezingira Sakaja, wengi wao ni Wakale wenye wako kwa ofisi. Akuja fuate na Musalia Mudavadi. Juu sahii Musalia Mudavadi, mimi nasema nikirudia, Sifuna hataki kusema mawaziri wakubwa ni nani, which means Musalia Mudavadi ndio governor. Juu governor wa Nairobi tulikuwa tunajua ni Sakaja, si ndio? Alafu niulize deputy wake ni mkabila gani? I think sijui ni Mkikuyu ama ni kabila gani? Ni Mkikuyu. Mnasemanga Mkikuyu ni mbaya. Mbona Wakikuyu hawajai enda kudemand Sakaja wana atoke juu hakuna uchafu anafanya Nairobi? Lakini mtu mwingine akienda kusimama kama Babu Owino anaenda akisema anaenda kusimama governor, ata anachukua Mkikuyu, mnasema ati watamuua ama watasema wataenda kumfanya nini? Wataenda kumpeleka motion wa muimpeach. Mbona Sakaja hajaimpeachiwa? Haya, mimi nataka kuambia hivi wa Kenya. Mimi nimeona speech ya Sifuna. Amesema vizuri. Kaunti ya Nairobi kwangu imekosa maadili mema na imekosa ile, kuna ile income na outcome zenye zinafaa zikuje. Ukiangalia kuanzia Monday, Tuesday, Thursday, ile wakati Raila alikuwa anasema maandamano, alikuwa anajua biashara, magendo, kila kitu inaingia hapa Nairobi town. Na hiyo siku yenye analeta maandamano kama Tuesday, ni wakati magendo inaingia, vitu mingi zinatoka airport zinaingia, hizo pesa zote zinapotea. Zilikuwa zinapotea, sorry, zilikuwa zinapotea kwa sababu vitu mingi zinaingia ta. Hata wacha kucollect pesa yenye inacollectiwa. Ni. Sasa niulize saa hii, kama Sifuna anasema Nairobi County wenye wanaongoza Nairobi County wanafanya Nairobi County inakuwa ya matumbo crat, imekuwa ya wezi. Wengine wanasema wao ndio governor na si governor. Governor wamechukua watu wengine, mawaziri wa kale ndio wameshikilia pale, ndio wanapora hiyo Nairobi. Si, nani? Wetangula wamenyamaza, wako kwa hiyo project ya kumaliza Nairobi County. Wakina Mosiria ndio watu wa mkono wao watu. Alafu mnakuja kuniambia mimi niseme tena bila break. Labda nisikie Babu Owino Raila na Babu Owino Sifuna wamesema wameingia kwa serikali. Ndio niseme, na tena siwezi nikasema tena bila break. Mimi nitasimama na msimamo yangu. So mimi nataka kuambia hivi wa Kenya, mkumbuke Nairobi governor si nani, si Sakaja. Governor hata si huyo deputy wake. Governor ni mawaziri. Mawaziri wenye wamepatiwa vyeo kubwa huku juu, tukiongezwa na Murkomen akapo ndani. Juu mimi hata saa hii mimi mtu akiniambia ati niseme ati Nairobi iko hali gani, kama Sudi ndiye anasema anadai 11 billion, kwani hii pesa inaenda wapi? Na hiyo tenda nani alimpatia? Kama si Ruto kupatia Wakale? Wakale wanaishi ushago, lakini anachukua wale wenye anajua wako kwa serikali, ndiye anakuja na waweka huko Nairobi, wavuruke Nairobi irudi chini.
Mbona wakati wa Uhuru haikukuwa hivyo? Nairobi kweli imeharibika. Nairobi imeharibika. Na hakuna haja ya mtu kukuja kuniambia ati mimi ni support serikali yenye ijui Nairobi wananchi wanapitia nini. Juu ukienda kama hapa Nairobi ni chafu. Kumbe mtu amefinywa tu kwa ukuta, hataki kuongea. Kama si Sifuna kuongea, mtasema Sifuna amelipwa na Uhuru akuja aongee. Ama Babu Owino. Ndio kwa sababu mnazuia Babu Owino asisimame gavana. Mnazuia Sifuna asiende senator, mkachukua comedian wa 47 kutoka Lang'ata. Hatakuja asimame ndio mcontrol vile mmecontrol Sakaja. Watu wa Nairobi, fungukeni macho. Senator ya Nairobi, Jalango ni project ya serikali. Nyinyi wenyewe mmeiona. So maendeleo ya Nairobi, mkae kujiome kifufia. Hizi viti zote zenye mnaona kubwa kubwa, watu wa broad based walipatiwa. Si ati walipatiwa, wao ndio wanafaidika. Wenye wanafaidika ni Wakale. Hata hii ya Nairobi governor, si nyinyi mnafaidika, wenye wanafaidika ni Wakale. So viti zote zenye mlipatiwa za CS, wenye wanafaidika ni Wakale, si nyinyi. Asanteni.